Na asubuhi ya leo tumebahatika kuwa naye Leonard Kushoka, huyu akiwa ni mkurugenzi wa kampuni ya Kujanakushoka inayoshughulika na uzalishaji wa zana mbalimbali na nyenzo. Mada kubwa mezani hapa ikiwa ni suala la utunzaji wa mazingira kwa kutumia teknolojia. Langu jina ni Jacqueline Slem, niko na mwenzangu hapa Juliet Robert. Juliet, karibu tuwe pamoja.
Asante sana Jacqueline.
Na karibu katika studio zetu za ITV.
Asante, asante ndugu mtangazaji.
Tukizungumza tu kwanza zana na nyenzo, tunamaanisha vitu gani hapa?
Tunapozungumzia zana na nyenzo, tunachoongelea ni vitu ambavyo vinaweza vikaisaidia jamii au vikamsaidia mwanadamu kufanya shughuli zake katika njia ya urahisi. Of course ndo tunakuwa na maana hiyo kwa ufupi.
Kwa hiyo sio kwamba kuna vitu ambavyo vimetengenezwa au hiyo ni dhana tu, inabaki kuwa ni dhana ama kuna vitu vyenyewe vimetengenezwa.
Ya, unatengeneza vitu especially kama mashine au kitu chochote ambacho kinaweza kikamsaidia mwanadamu kurahisisha maisha yake au kurahisisha shughuli zake, ambapo angeweza kutumia nguvu au angeweza kutumia njia nyingine, lakini unakwenda sasa mbele zaidi katika teknolojia na kuyarahisisha maisha ya mwanadamu.
Mada yetu mezani hapa ni masuala mazima ya utunzaji wa mazingira kwa kutumia teknolojia, yapi ambayo mnayafanya?
Of course nianze tena kwa kujitambulisha, pamoja na kwamba umeshanitambulisha. Naitwa Leonard Gabriel Kushoka, mkurugenzi wa Kujanakushoka Tools Manufacturer. Kiwanda ni kiwanda kidogo ambacho kitu kikubwa tunachojishughulisha nacho ni ubunifu wa mashine mbalimbali kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao ya wakulima kwa add value, lakini pia tunaangalia fursa zilizopo katika mazingira. Hivi sasa kuna uharibifu mkubwa na kuna athari kubwa zinazotokana na ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Sasa upande wetu huo, na kama mtu ambaye nina kipaji fulani, niliona pale kuna fursa, nimeweza kubuni mashine ya kuweza kutengeneza mkaa. Nishukuru sana ITV kwa sababu wiki hii ni wiki ya pili mfululizo. Jumanne ya wiki iliyopita nilikuwa studio hapa tukiongelea mada hii. Kwa hiyo mada hii imekuwa ni endelevu katika masuala ya katika nani ya ITV. Lakini pia swala la mazingira ni swala la kwanza katika maisha ya binadamu kwa ujumla. Athari ni kubwa sana za ukataji wa miti kutokana na kuni na mkaa. Wiki iliyopita nilijaribu kueleza takwimu zilizopo ambazo zinapatikana kirahisi sana kwa kutumia teknolojia. Wanasema asilimia 90 ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa kama nishati ya kupikia. Lakini wanatuambia tena takribani hekta 300,000 hadi 400,000 za misitu zinateketea kila mwaka kwa ajili ya kuni na mkaa. Ukiangalia athari hizo, sababu ya kuni na mkaa, kama Watanzania asilimia 90, watu milioni 50, asilimia 90 wanahitaji kuni na mkaa kama nishati ya kupikia, utaona kuna ulazima wa kuni na mkaa kuwepo. Kwa hiyo hizo sababu zinasababisha kuwa dunia kwenda kuwa jangwa. Ukiangalia katika hivi sasa dunia ni kijiji. Misitu ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu, na takriban dunia nzima kama ni kijiji, huku kwetu Afrika Mashariki na maeneo mengine ndo tunayo misitu ya kutosha ya kuweza kufanya binadamu tuweze kuishi. Miti tunaitegemea kwa ajili ya uchenjuaji wa hewa, kupata oksijeni nzuri. Sasa ukiangalia fosi ya kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa hasa katika Tanzania ni kubwa sana, na watu lazima watumie kuni na mkaa. Hawawezi kutumia gesi nilivyosema wiki iliyopita, wala umeme, kwa sababu asilimia 10 kwenda kuigeuza kwenda katika fosi angalau ya asilimia 50 kwa 50 itachukua takriban miaka 10, 20, 30. Tunayo gesi, lakini watu wanaotumia kuni na mkaa wanatumia kwa sababu kuu moja, kwanza kiuchumi. Wakati mwingine hawapendi, japokuwa gesi inaweza tumepata bahati ya kupata gesi, nilisema wiki iliyopita, lakini kwa sababu mama anaweza kuwa na kipato kinamfanya anunue mkaa wa shilingi 500 asubuhi, let's say wa 1000 mchana na wa 1000 jioni, hii gharama ya shilingi 5,000 kwa siku ya mkaa inaweza nikawa kubwa kuliko ya gesi, lakini kwa sababu hakuna gesi ya shilingi 1000 moja, wanalazimika kununua mkaa. Sasa kama fursa hiyo tumeiona, elimu ya kubadili ya kutengeneza mkaa wa aina nyingine ipo, lakini Watanzania tumekuwa wavivu kutumia vitu ambavyo watu wameshavifanyia utafiti wa kutosha. Uganda, Kenya na sehemu zingine wanatengeneza mkaa kama huu.
Nakushukuru sana Juliet Robert.
Asante sana. Anasema Watanzania wamekuwa wavivu wa kutumia hizo njia mbadala ambazo wao pengine watafiti wamekuja nazo. Nataka nifahamu kutoka kwake, anafikiri kwamba hizi njia anazozisema, kwa mfano huu mkaa ambao wanatengeneza, labda wengine wanatumia sijui makaratasi, wengine wanatumia njia nyingine, na wao sijui wanatumia nini.
Unafikiri umefika katika maeneo yote, yani kuhakikisha kwamba kumsaidia yule mama ambaye anatumia kuni ama mkaa wa kawaida abadilike aje huko?
Sisi tumeanza na niwashukuru ITV kwa kukiona kitu hiki, kwa sababu nilichokifanya mimi nimebuni mashine yenye uwezo mkubwa wa kuzalisha mkaa. Kwa mfano takwimu zinasema kwamba Dar es Salaam inatumia magunia 28,000 ya mkaa kwa siku, almost karibuni tani 1,000 za mkaa. Ukichukua magunia 28,000 yenye uzito wa kilo 70 70 utaona ni uzito gani. Kwa hiyo hii fosi ni kubwa. Huu mkaa unatakiwa watu lazima wakate miti sehemu zingine zote walete mkaa Dar es Salaam, na Dar es Salaam inatumia 50% ya mkaa wote Tanzania kwa siku. Sasa tulichokifanya sisi ambacho tunaona kinakwenda kusevu vitu hivi, tumebuni mashine inayotengeneza mkaa kutokana na takataka tunazozizalisha ndani ya miji, lakini pia pamoja na mabaki ya mazao. Takwimu hizi ukiwafuata watu wa kilimo, mkulima anayelima nafaka zake, anayelima mazao ya chakula, mavuno yake yako kati ya 40% hadi 60%. 40% hii nyingine inakuwa waste, ni mabaki yanabakia. Sasa sisi tunakwenda kuwafundisha wakulima jinsi ya kutengeneza mkaa kutokana na mabaki ya mazao. Mkaa unaotokana na miti, kiasilia miti ni mimea, lakini na
Afrika Mashariki, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Kama nilivyokuambia awali, tutarejea tena.